Bifadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamina Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Tukiwa tuendelea kuifasiri Suratul Hadid, na kama tulivyotangulia kusema kuwa moja katika malengo ya kuitagua sura hii ni kuwa imeanza kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyopokewa kuwa hakuna amali ambayo kwamba itakuwa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mwanadamu kumjua Mola wake. Yani afdhalul ibada, ibada bora zaidi, ma'rifatullah, ni mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata matendo unayoyatenda, amali unazozifanya, thamani yake na uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa kadiri na kiasi cha namna unavomjua na unavomuelewa. Na tukaeleza umuhimu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzito wa kitu kinachoitwa at-tauhid, ikiwa ina vigawanyo vyake. Kuna at-tauhidu fi dhati, kuamini kuwa dhati ya Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna mwingine, kisha si tu ni mmoja, hana tarkibi. Yani mara utaamini kwa upande wa kuwa yeye ni al-wahid, hakuna mwingine, kisha kuna na kuamini kuwa yeye ni al-ahad, hana tarkib, hana ajza, hana mfano, hana mshirika, hana mwanzo wala mwisho. Hakuna anayemjua yeye ni kitu gani, yeye ndiye anayejijua kuwa yeye ni kitu gani. Al-Imamu Ali alayhi salam katika wasia akimuhusia Al-Imam Hasan alayhi salam, amambia ya bunayya, ewe mwanangu. Na inapokuja kwa neno bunayya ni kwa wamwambia mtu ewe mwanangu ambaye nina kite naye, ninayemsikitikia. Ya bunayya, ewe mwanangu, i'lamu, jua, annahu, kwamba lau kana lirabbika sharikun, kama Mola wako mlezi wako engelikuwa anamshirika, la atatka rusulu, wangalikujia mitumi yake. Wala raaita athara mulkihi wa sultani, na ungaliona athari ya ufalme wake na nguvu zake. Walakinahu ilahun wahid, Yeye ni Mola mmoja, la yudadduhu fi mulkihi ahadun, hakuna mwenye kumpinga katika ufalme wake. Wala yazulu abadan, haondoki kabisa. Wala yazal, wala hakukuja wakati akawa hayupo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake haukutanguliwa na kutowepo. Ni mmoja, si umoja wa idadi, hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa baada ya kumjua Mungu kwamba ni mmoja kwa dhati yake, kisha ni lazima pia ujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja katika sifa zake. Dhati ni kitu mbali tulichokizungumza. Kisha kuna kumjua Mungu sasa katika kumpwekesha katika sifa zake. Unapompwekesha Mwenyezi Mungu katika sifa zake, ni kuamini kuwa zile sifa za dhati ya Mwenyezi Mungu si kitu cha pili kwake. Wa kamalu tauhidihi nafyu sifati anhu, na katika kukamilika tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu ni kuzikanya, kuziondoa zile sifa. Kwa maana gani? Si kwa maana kuwa hana sifa hasifiwi, kwa maana ya kuwa Mungu si kitu mbali na sifa zake zikawa ni kitu kingine mbali. Yani unaposema Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza, usifikirie kwamba ujuzi ni kitu mbali, uwezo ni kitu mbali, uhai ni kitu mbali na Mungu ni kitu mbali, ukafanya ni vitu viwili. Qaruba fashahida najwa, yuko karibu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yuwasikia na yuwashuhudia mnong'ono unaonong'ona katika moyo wako. Wa bauda fala yura, na yuko mbali sana, haliwezi kumuona jito lako. Adhuma an tudrikahu futunul makhluqin, ametukuka, haziwezi kumfikia yeye na kumpata yeye bongo la wale ambao kwamba ni viumbe, akili zao na fikra zao haziwezi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai, unaposema Mungu ajua, unaposema Mungu ana uwezo, usifikiri kuwa ni kama vile ulivyo wewe. Wewe kujua kwako kulitanguliwa na kutojua, na wewe ni kitu mbali na elimu ni kitu mbali. Leo waweza kuwa wajua, kesho ukawa hujui. Jana ulikuwa hujui, leo ukajua. Elimu yaweza kukutoka ukawa mwendazimu kabisa, kwa sababu si dhati yako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu yake, uhai wake, kudra yake ni ainu dhati, ni ile ile dhati yake. Tofauti iko katika almafhum, akili ya mwanadamu, lakini almisdaq ni kitu kimoja tu, si kitu ambacho kwamba ni zaidi ya kimoja. Yani Mwenyezi Mungu alivyokuwa mmoja katika dhati yake ni mmoja vile vile katika sifa zake. Hakuna sifa ambayo kwamba itakuwa imemzukia yeye iwe ni kitu cha pili kwake yeye.
Kisha sifa zagawanyika vigawanyo viwili. Kuna sifa ambazo kwamba ni sifatu dhati, kuna na sifa ambazo kwamba ni sifatul fi'l. Sifatu dhati ni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu zimethubutu kwake yeye bila ya kuangalia kitu kingine chochote. Yeye ni uko hai, yeye ni mjuzi, yeye ana nguvu, yeye ana irada, yuwataka analolitaka, yeye yuwadiriki, yeye yuwasikia, yeye yuwaona. Hivi ni vitu Mungu yuko hivi bila ya kuhitajika kitu kingine chochote. Tofauti na sifatul fi'l, mpaka kuwe kuna kitu kingine cha pili. Mwenyezi Mungu ni Razzaq, ni mwenye kuruzuku, kuna mwenye kuruzukiwa. Mwenyezi Mungu ni Khaliq, kuna makhluq. Mwenyezi Mungu ni mlezi, kuna chenye kulewa. Hizi zaitwa sifatul fi'l. Kwa nini twafanya bidii kutaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu katika kumjua, ukiwa utapata kitu kinachoitwa maarifa, yale maarifa yatakupeleka wewe katika kitu kinachoitwa almahabba, kupenda. Ukisha kumjua Mwenyezi Mungu utampenda, na ukisha kumpenda utakuwa na ikhlasi, na ukifika katika daraja ya kuwa wewe umekuwa ni katika wenye ikhlasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutagua akulete karibu yake. Na hapa ndio tutakuja katika ile riwaya inayozungumza kuhusu hadithul Qudus kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mwanadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu, atiini, nitui mimi, kuwa karibu yangu, fuata yale maamrisho yangu, takun mithli, nitakufanya uwe kama mimi. Ana aqulu li shay'in kun fayakun, mimi nakiambia kitu kiwe na kikawa, na wewe utaweza kukiambia kitu kiwe na kitakuwa. Tofauti itakayokuweko, mimi nafanya bil istiqlal, kwa dhati yangu mimi mwenyewe, wewe utakuwa ukifanya kwa idhni yangu. Wewe utaweza kutasarraf katika ulimwengu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu utakapokuwa uko pamoja na Mungu, kama ile riwaya nyingine iliyopokewa katika madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa, vile vile katika madhhab ya Ahli Albaiti, kwamba mtu yoyote anapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mazuri, basi huendelea mpaka Mungu akampenda. Mungu anapompenda huwa sasa ndiyo jito lake analoonea, basaruhu alladhi yabsiru bih, ndiyo mkono wake, ndiyo guu lake, ndiyo masikizi yake. Yani yeye atakuwa yuwaishi katika ulimwengu kama mwanadamu, lakini kwa kuwa yuko karibu na Mungu, yuwaoneshwa mambo na Mungu, yuwasikizishwa mambo na Mungu, kwa kuwa yeye yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Na huwezi kuyapata haya ikiwa utakuwa hujapata kitu kinachoitwa maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamul Muwahhidin Al-Imamu Ali alayhi salam, katika kutaka kutuonesha sisi kama viumbe va Mungu na huyu ambaye kwamba twamuita Mungu ni namna gani na tuko vipi, aanza mazungumzo yake katika Nahjul Balagha, asema daliluhu ayatuhu, dalili yake ni zile aya zake, utenda kazi wake, wa tauhiduhu maarifatuhu, Na kumpwekesha kwake, kuwa wewe utakuwa na tauhidi ni kule kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha azidi kufafanua na kuweka wazi ni nini maana ya maarifa. Ni tamyizuhu an khalqi, ni kumtofautisha na viumbe vyake. Mungu ni kitu mbali na viumbe ni kitu mbali. Mbingu, ardhi, mwanadamu, jini, malaika, pepo, moto, chochote kilichoko ni kitu mbali na Mungu ni kitu mbali. Usije ukawa na itikadi ya wale wanaosema kwamba kuna alhululi au alittihad, kwamba Mungu hushuka akamuingia mtu au mtu hupanda akafika kwa Mungu wakatangamana wakawa ni kitu kimoja. Hakuna habari hiyo. Mungu ni kitu mbali na viumbe vyake ni kitu kingine mbali. Lakini utafauti hunu ni utafauti wa namna gani? Ni bainunatu azlin au ni bainunatu sifatin? Mimi niko na huyu hapa yuko na wewe uko, lakini mimi ni kitu mbali na wewe ni kitu mbali. Wewe hunihitaji mimi kuweko kwako, wala mimi sikuhitaji wewe kuweko kwangu. Hii ni bainunatu azli. Mungu ni kitu mbali na mwanadamu ni kitu mbali. Je, kwa baina ya Mungu na viumbe vyake ni namna hii? La. Mungu ni kitu mbali na viumbe vyake ni kitu kingine mbali, lakini hivi viumbe haviko bila ya Mungu. Ili tuelewe kirahisi, ni kama kuzungumza kusema maji na harara. Maji ni kitu mbali na harara ni kitu mbali yakiwa moto, lakini hakuna harara bila ya maji. Jua na mwangaza wake, jua ni kitu mbali na mwangaza ni kitu mbali, lakini hakuna mwangaza bila ya jua. Ukuta hunu na rangi, ukuta ni kitu mbali na rangi ni kitu mbali, lakini rangi ni lazima iwe iko kwenye ukuta ama iwe iko kwenye kitu kingine. Huwezi kuiona rangi pekee bila kuweko mahali. Na hii ndio maana ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Hayyu Al-Qayyum. Yeye yuko hai, kisha yeye ni Qayyum, amesimama kwa dhati yake na kila kitu kiko kwa sababu yake. Kila kitu amekishikilia yeye ndio kiwepo. Sasa ikiwa utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa utakuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani amwambia al-Imamu Ali alayhi salam, idha wajadta an-nasa yajtahiduna fi anwa'il qurbat fajtahid bima'rifati llahi bil aql. Madhumuni ya riwaya, ikiwa watu utawaona wamejishughulisha katika mambo yao ya ibada tofauti tofauti kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe fanya bidii kujikurubisha kwako kwa Mwenyezi Mungu iwe ni kutumia akili yako, yani ni kumpata Mungu katika maarifa, kumuelewa, kujikurubisha kwake kwa kumjua. Na katika sifa za Mwenyezi Mungu zilizobariz ni elimu na uwezo na uhai. Lahu mulku samawati wal ardh, ni wake yeye ufalume wa mbingu na ardhini. Yuhyi wa yumit, yuwahuisha na yuwafisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni muweza wa kufanya kila kitu.
Ufalume wa ardhini, ufalume wa mbinguni, viliomo katika ardhi na katika mbingu, vote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ana chake. Baada ya ushamjua Mungu ni mmoja kwa dhati yake, kwa sifa zake, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Kwa hivyo chochote ulicho nacho, chochote alichokupa wewe, pamoja na kile kitu ni milki yake. Ikiwa kweli imani hii imethubutu kwako na itikadi hii, hutaona tabu wewe kutoa zaka, kutoa khumsi, kutoa sadaka, kwa sababu wajua kuwa unacho kilichokuzunguka, unachokitumia, ulicho nacho, vote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna tofauti na keshia aliyeandikwa kazi benki. Itikadi yake yule huwa yuwajua kwamba pesa zote zinazoingia hapa zinazotoka si zangu. Akija mtu akiweka nyingi hafurahi kwamba akaona leo zimeingia nyingi. Akija mtu akitukua nyingi hasikidhiki kwa sababu ajua si zake. Kwa hivyo na wewe yataka ujue kwamba kile unachokimiliki si chako, ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa kingi kisha ataka utoe kidogo, basi pia kile kidogo ukiziwie. Basi na hatari zaidi si hiyo, baada ya kuwa wewe hutowi kile chako ulichopawa na Mungu, na unachopawa na mtu kukitoa pia wewe hutaki kukitoa. Waliyadhu billahi min dhalik. Yuhyi wa yumit, yuwahuisha na yuwafisha. Hivi vitu viwili, uhai na umauti, ni siri kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu, uhodari, uelevu haujafika katika kuweza kujua hakika haswa ya kifo ni kitu gani na hakika ya uhai ni kitu gani. Tunachokijua kuhusu uhai au kifo ni athari zake, ni matokeo yake. Mtu akiwa hai huwa namna kadhaa, hudiriki, hufahamu, huzungumza, hula, hutembea, hutaharak. Akifa mambo yote haya humalizika. Lakini kifo chenyewe ni nini au uhai wenyewe ni nini? Mwanadamu hajafika bado kuweza kukijua kitu hichi. Na hapa kumetangulizwa uhai, yuhyi, kisha ikaja habari yumitu, yuwafisha. Lakini katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata, aloumba umauti kisha akaumba uhai. Kule kumetangulizwa kifo mwanzo, kisha ukaja uhai. Na ukisoma katika Suratul Baqara, Mungu asema kaifa takfuruna billah, vipi mutamkanya Mungu, wa kuntum amwatan, mulikuwa ni wafu, fa ahyakum, akawahui, thumma yumitukum, kisha atawafisha, thumma yuhyikum, kisha atawahui tena, thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mutarudi. Wanazuoni wana maoni tofauti tofauti kuhusu mambo haya. Wengine waona kwamba kule kumetajwa kifo mwanzo kisha kukatajwa uhai, kwa sababu kufa ni hapa duniani, uhai ni kesho akhira. Kesho akhira hakuna tena mauti. Wa inna dara al-akhira lahiya al-hayawan, nyumba ya akhira ni uhai mtupu, kila kitu kitakuwa kina uhai. Hapa duniani ndiyo hutokea kitu kinachoitwa kifo.
Mwanzo tulikuwa hatuko, tukaletwa na tutaondolewa kisha tuletwe tena. Na kazi hii anaifanya ni Mungu peke yake ya kuhui na kufisha. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote itakayoweza kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tena ni muda maalumu uliopangwa na Mungu. Kwa hivyo usiwe na hofu wala na wasiwasi wala dhiki, wewe utatoka katika dunia hii itakaposimama idhini ya Mwenyezi Mungu kwa ule wakati uliopangiwa na uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu ambacho mwanadamu yuwakiamini lakini kama kwamba anashaka nacho kama kifo. Sote sisi twajua kwamba jana kumekufa watu, leo kutakufa watu, kesho kutakufa watu, lakini sote hapa tuna fikra na itikadi kwamba katika hao watakaokufa si mimi na wewe. Sisi tutaketi mpaka sikukuu tununue nguo zaidi, lakini twajua kuwa watu watakufa. Na ndio wale wazee wa zamani wakasema kila afae hufa ghafla, kwa sababu huwa hana fikra kuwa atakufa. Hata ule mgonjwa huwa yeye ana fikra na imani kwamba kutakuja daktari huyu, kutatokea dawa hii. Kinapotokea kifo huwa kitu kimemshtua na ni cha ghafla. Na hapo utampata Al-Imamu Ali alayhi salam asema, ma raaitu yaqinan, sijawahi kuiona yaqini ashbaha bishaki, ilofananishwa na shaka, minal mauti, kuliko kifo. Mungu yuwahui na Mwenyezi Mungu yuwafisha, na yuwahui hapa na katika barzakh pia kuna uhai. Kisha baadhi ya wanavyuoni waona pia katika barzakh kuna mauti tena yatatokea. Wako wanavyuoni wanaoona kwamba mtu akishakufa ataingia katika ulimwengu wa barzakh. Akisha kuingia katika ulimwengu wa barzakh, mwili utaoza, ile ruhu itabaki mpaka siku ya Kiyama, mwili utafufuliwa pamoja na ruhu yake, lakini ruhu itakuwa haikumalizika. Kuna na baadhi ya wanavyuoni ambao kwamba wana imani na itikadi kwamba licha ya kuwa utakufa katika ulimwengu huu na ukenda pia katika ulimwengu wa barzakh, utaishi kiasi fulani kulingana na matendo na amali zako, kisha pia ile ruhu nayo itamalizika. Ndio utaona pia ukenda makaburini mahali pengine huwa kuna mabango yameandikwa kwamba al-ajsamul baliya wal arwahul faniya, viwili vilivyotakilika vikaoza na ruhu ambazo kwamba zitamalizika ziondoke. Ingawa baadhi ya mafilosofi waona kuwa iadatil maadumi ni muhali, kukiregesha kitu kilichokosekana ni muhali. Kwa hivyo wao wanaitikadi kwamba ni lazima ruhu ibaki ndio ule mwanadamu awe ataweza kurudi, lakini hizo ni fikra zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baadhi ya wanavyuoni wengine ni kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu ana uwezo wa kufanya analolitaka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni muweza wa kufanya lolote analolitaka. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwezo wa kuweza kufanya kila jambo ambalo kwamba ni mumkin laweza kufanyika. Qudratuhu likulli maqdurin ju'il wa ilmuhu likulli ma'lumin shumil, kudra yake imeenea kila kitu. Hakuna jambo lolote ambalo kwamba laweza kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio tutarudi tena nyuma tuone ile uzito wa tasbihi na hizi aya vile zinavyokwenda. Kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu. Vilivyopita vamtakasa Mwenyezi Mungu, vilivyoko vamtakasa Mwenyezi Mungu, vitakavyokuja mpaka kiyama vitamtakasa na kumsifu na kumwepua na kila upungufu. Moja katika sababu ya tasbihi ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haemewi na kitu, ni qadir, aweza kufanya kila kitu. Innama amruhu idha arada shay'an, amri yake akitaka kitu ni an yaqula lahu kun fayakun, ni kukiambia kitu kiwe kikawa. Nini maana ya kukiambia kitu kiwe kikawa pale pale? Hii ni takribi katika akili zetu wanadamu. Si kwamba kuna neno Mungu husema akakiambia kitu kiwe kikawa. Mungu akitaka tu kitu kiwe huwa kishakuwa kabisa. Kule kutaka kwake ndio kun fayakun, si kwamba kile kitu kitakuwa kiko pale akishakiambie kiwe itakuwa mvipi. Mmoja katika mazandiq alikutana na al-Imamu Jaafar as-Sadiq akamwambia, nyinyi mwasema kuwa Mungu aweza kufanya kila kitu. Je, aweza Mola wako kumpitisha ngamia katika tundu ya sindano bila ya ngamia kuwa mdogo wala tundu ya sindano kuwa kubwa? Yeye huyu katika akili yake akaona ameuliza suala la kumwemeza, suala zito. Al-Imamu akamtukua akapanda naye katika mlima, akamwambia, hebu angalia waona nini wewe? Akamwambia, naona miti, naona maziwa, bahari, naona vitu vingi. Al-Imamu akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuzitukua hivi vitu kwa ukubwa wake na upana wake, akakutilia katika mboni ya jito ambalo kwamba ni dogo, ukaviona vilivyo bila ya jito kuwa kubwa wala hivi vitu kuwa vidogo. Tena sio jito lote linaloona, ni mboni na si mboni, kuna kitone kidogo ndicho kinachoona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashafanya kushinda hilo unaloliuliza. Lakini kuna kitu kingine yataka kieleweke. Kuna tofauti kusema mtu hawezi kufanya jambo na kuwa lile jambo ndilo haliwezekani kuwa. Yani mathalan, aje mtu hapa akupe machungwa mawili, kisha akuwekee watu watatu, kisha akwambie kila mmoja mpe chungwa moja moja, utamwambia ni wewe huwezi ama ni machungwa haiwezekani mawili kupawa watu watatu moja moja? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kufanya kila kitu ikiwa kile kitu ambacho kwamba twakizungumza ni katika alamil imkani, ni mumkin. Huwezi leo kuuliza kuwa je, Mungu aweza kuumba Mungu mwingine? Wako baadhi ya wanavyuoni hufika kiwango wakatoa maneno kusema kwamba yako mambo Mungu hayawezi, hawezi kuumba Mungu mwingine, hawezi kufa, Hayo si masala wala si maneno, kwa sababu ikisema Mungu aumbe Mungu mwingine, yule atakayeumbwa hawezi kuwa Mungu. Mungu haumbwi, aumbwaye ni kiumbe, ni makhluk. Kwa hivyo sio Mungu hawezi kuumba Mungu mwingine, ni haiwezekani Mungu kuwa atakuwa ameumbwa. Mungu hawezi kufa, si kwa sababu Mungu hawezi kufa kuwa ni udhaifu, ni kuwa uhai ni dhati yake na kitu hakiwezi kuepukana na dhati yake. Wewe wafa kwa sababu uhai ni kitu kimetiwa ndani yako, chaweza kutolewa ukaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu uhai wake, kudra yake, ilmu yake si kitu cha pili, ni kile kile dhati yake Subhanahu wa Ta'ala. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ard, zimemsabihi Mungu zote ziliyoko mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mshindi mwenye kuweka kila kitu mahala pake. Lahu mulku samawati wal ard, ni wake ufalme wa mbinguni na ardhini. Yuhyi wa yumitu, yuwahuisha na kufisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni muweza wa kufanya kila kitu. Mpaka hapa tutakoma kwa leo. Mwenye suala aweza kuuliza.
Naam Sheikh. Nilikuwa naomba kujua maswahaba ni wangapi, na la pili naomba kujua katika Ahlul Bait wetu ambao tunawaamini na katika maswahaba wengine wa Mtume kuna tofauti gani kwamba sisi tunalemea katika kuzungumza upande mmoja, hatuzungumzi maswahaba wengine? Naomba unifafanulie uzito uko wapi, kwa sababu kila katika majlis tukienda hatusikii yani masahaba wengine kutajwa.
Naam, suala huyu ameuliza kwamba maswahaba ni wangapi? Kwanza maswahaba kukwambia ni idadi kadhaa haiwezekani, lakini kabla ya mtume kuondoka walikuwa wako zaidi ya laki, lakini ni wangapi kwa haswa hatuwezi kusema ni wangapi. La pili, kuhusu Ahlul Bait, kwa nini sisi twamili zaidi upande wa Ahlul Bait kuliko upande wa maswahaba? Kwa sababu kulingana na mapokezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tuamini kuwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume ametuatia vitu viwili, Kitabullahi na Itra, chuo cha Mwenyezi Mungu na nyumba ya Bwana Mtume. Kwa hivyo sisi twaona kutukua moja kwa moja katika nyumba ya Bwana Mtume ni bora na ni amani na ni salama zaidi, na ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Hiyo ndiyo fikra. Na maswahaba wa Bwana Mtume wale ambao kwamba wana hadithi ambazo kwamba zafundisha mafundisho ya Bwana Mtume zinazooana na mafundisho ya Ahlul Baiti, pia twazikurubisha 100%, hatuna matatizo nazo. Lakini sababu ya kumili katika upande wa Ahlul Bait ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa hawa, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Mwenyezi Mungu asema mkinitaka mimi mfuateni mtume. Ni vipi hivyo? Yani nini mtume, yani vipi? Sijafahamu.
Huyu asema Mungu asema mkinitaka mimi mfuateni mtume. Mvipi? Ni kwamba tukimfuata mtume ndiye atakaye kutufundisha ile ndia na barabara ya kufika kwa Mungu. Mungu hatoshuka yeye, ametuletea mtume Ili huyu mtume awe ni kielelezo na ni ruwaza njema yenye kutupeleka kwake.
Salawat.
Maulana, umetuambia kwamba kumpenda Mwenyezi Mungu ni karibu kabisa kabisa, yeye kufika mahali akupenda karibu. Sisi tunaweza kujuana vipi kwa dalili? Sisi binadamu ni Mayahudi, kwa wale mwanamke wa karibu huyu Mwenyezi Mungu.
Anayemjua kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anayemjua walii wa Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe Mungu. Wewe ukitaka kujijua kuwa Mungu yuwakupenda, angalia kiasi gani waweza kuyaepuka aliyokukataza. Kwa kadiri unavyoepuka madhambi na makosa, ndicho kiasi unachokurubia kwa Mola wako, kutekeleza alilokuamrisha na kuepuka alilokukataza. Si muhimu kuswali sana, kufunga sana, kusoma sana Qur'ani, kutoa sana. Muhimu ni ufanye uliloamrishwa na ulilokatazwa. Hayo yatakuwa yana umuhimu na faida ikiwa yale ulioamrishwa na uliokatazwa mwanzo umeyatekeleza.
Ni masala ya Al-Qayyum. Wakati ukisubject kusema ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith, wa unasema vipi?
Unaposema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, huwa umesema ewe uliokuwa hai, ewe ambaye kwamba umesimama kwa dhati yako na kila kitu kimesimama kwa ajili yako, unaouendesha hunu ulimwengu na viliomo ndani, kwa rehema yako mimi nataka msaada na najilinda kwako, nataka kunusuriwa na wewe.
So istighatha ni msaada.
Istighatha ni kutaka kusaidiwa na Mwenyezi Mungu, ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, ni kutaka kunusuriwa na Mwenyezi Mungu, kulindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kidogo
Naam.
katika hiyo ya hayo ya Kayum, kuna siku wewe umenitafsiria mimi ukaniambia Mwenyezi Mungu ni uhai ambao hauna sababu ya kuwa hai. Vitu zote ambazo ameviumba Mungu zina sababu za kuwa hai. Dakika moja tafsiri ulionipa wewe zamani.
Sasa tafsiri hiyo maana yake ni kuwa ule uhai wa Mwenyezi Mungu ni dhati yake, si kitu ambacho kwamba kikonde yake. Mwengine akiwa ni uko hai, uhai wake ni uhai ambao kwamba amepawa, na ili uendelee kuweko kwatakikana sababu nyingi ziendelee kuweko, uwe na damu, pumzi ziwe mapata, moyo uwe wadunda, figo ziwe, yani kuna mambo mengi leo yatakosekana, ule uhai wako utakwenda. Lakini uhai wa Mungu ni wa milele na milele na milele, na ni kama alivyo yeye, hakuanza, hauna mwanzo, hauna mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashba' kulla ja'i. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin.